Sasa ni mkurugenzi wa wilaya, lakini umetajwa kwenye ripoti hii, na ili kusudi vyombo vya ulinzi na usalama vifanye kazi yake vizuri, haviwezi vikafanya kazi vizuri na wewe bado uko serikalini. Ni matumaini yangu watalizingatia hili, ni matumaini yangu watakaa pembeni. Ndugu zangu, najua mmenielewa. Ninazungumza haya si kwa sababu kwamba mimi nawachukia watu, lakini tukienda kwa utaratibu huu, nchi hii tutakuwa watumwa. Tunaibiwa mno, ni maajabu. Na saa nyingine wanaohusika ni watendaji wetu. Unaposaini mkataba mkubwa kama huo na kuna ofisi ya AG na wasaidizi wake, mnaweza mkajiuliza maswali mengi. Lakini nashukuru kwenye ripoti yenu mmesema swala la mfumo nalo ni tatizo. Inawezekana kweli hawa makosa sio yao, ni makosa kutokana na mfumo, lakini kama ni mfumo ndio matatizo, sifumuka. Kwa sababu nasikia kuna mlizungumza, kuna mahali mtu alienda akakuta kuna ya ovyo, akasema yeye alichukia sana akarudi. Sasa kama umekuta mahali panatendeka ya ovyo, kwa nini wewe ukakae tu umechukia, huchukui hatua? Sasa ikiwa kila mmoja atakuwa anakwenda mahali akute pabaya achukie, maana yake hata ninyi na kamati mungeenda mkakuta kule mkachukia, mkaja mkakaa. Kwa sababu unapokuta kibaya cha kwanza ni kuchukia. Maslahi ya nchi yetu tuyatangulize mbele. Lakini nawapongeza sana Watanzania wote, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, wanasiasa wote, viongozi wa dini, wazee, wale wote ambao wanatanguliza maslahi ya nchi yetu. Mimi ndugu zangu, kwenye kazi niko temporary, maisha yenyewe ni temporary, lakini naumiza sana unapoingia mahali unakuta mambo ya ajabu sana. Mambo ni ya ajabu, mengine ni aibu hata kuyataja, na watu walikuwepo, lakini sitaki na mimi nikae waje waseme walikuwepo. Nataka tufike mahali kama ni kuanza upya tuanze. Kama tatizo madini haya tumeibiwa sana, basi tufunge. Watakuja watu wenye akili, watoto wetu au wajukuu wetu, waje wafanye hii kazi, kuliko sisi tumekaa hapa alafu tuachie madini yanasombwa tu. Umaskini wetu na bajeti yetu hii, inawezekana tunahudumia nchi zingine. Ninyi mnatengeneza bajeti ya bilioni 30, bilioni ngapi, wakati walichochukua ni bilioni 600 au trilioni 600. Wao wanakwenda kutengeneza bajeti yao, halafu mnakwenda wanawaletea siku moja be complimentary, mnasema hao wafadhili. Sisi ndio wafadhili. Lakini niwaombe viongozi wenzangu serikalini, kama Tanzanite inatoka tu wilaya moja ya Simanjiro, BOT ambayo inasimamia rasilimali na fedha za nchi hii walishindwa hata kuwa na kakituo kao kamoja pale kakukusanya Tanzanite tu, halafu wananunua wanaweka kwenye reserve ya nchi. Nani alituroga sisi? Hii ingekuwa ni ya juu juu, na hiyo ndio ulikuwa mtego. Ingekuwa ni ya juu juu ya kisiasa siasa, ningeunda leo mimi tume nyingine ya wataalamu, halafu ni compare uchunguzi wa wabunge na uchunguzi wa wataalamu. Lakini sasa mmeua ndege wawili kwa jiwe moja. Tulivyobadilisha sheria ya madini ya dhahabu imetusaidia sana katika mazungumzo yetu, kwa sababu sheria hutungwa na bunge na bunge linawakilisha watu. Hawezi mtu akasema mbona hii sheria mmetunga sasa hivi. Ndio tumetunga, tumeona huu ndio wakati wa sheria hii inatakiwa kutumika. Kwa hiyo hatujachelewa, huu ndio wakati wa kubadilisha sheria zetu. Ni lazima tubadilishe kwa manufaa ya nchi yetu. Wabunge wangepewa Tanzanite sijui ngapi ngapi, hii ripoti zingeandikwa hata peji mbili tu kwamba tumeona mambo yote mazuri, lakini hawajakubali utumwa wa namna hiyo. Waliokwenda kwenye almasi, almasi tu ukishapewa hivyo unasema pengine dola milioni 2, nani hapendi hela? Lakini mmetanguliza uzalendo na Utanzania. Taifa hili likisimama hivyo, kila mmoja wetu mahali alipo, tutafanikiwa sana. Kwa sasa hivi uchumi wetu unakuwa kwa asilimia 7.1, 7 mpaka asilimia 7.1, na inawezekana ukafika hapo, na almost sisi ni wanne. Ethiopia ndiyo ya kwanza katika kukua uchumi zaidi kwa asilimia 8.3. Sisi tumefungana na India, pamoja na kwamba wanachukua Tanzanite yetu. Sasa ingebaki huku, uchumi wetu ungekuwa unakuwa kwa spidi kubwa. Tukiutanguliza Utanzania wetu kwa masilahi ya taifa, tukasimama pamoja, we are going to be the winner.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe hapo chini, kushare, comment, like. JTV, habari kiganjani mwako.
Sawa.